Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Mwijaku ameweza kufunguka kuhusiana na hili ambalo linadaiwa kwamba ni penzi jipya la mwanadada Shishi Baby Shilole ya pamoja na huyu anaitwa Romi.
Yeah. Mlembo huyu da
Sasa unajua toka kipindi kile ambapo tumeweza kuwasanua na Together kwamba Shishi Baby bwana kapata mpenzi mpya na akaweza kufanya interview akasema, jamani, naombeni mnikome na maisha yangu, hayo ni maisha yangu.
kapata mpya. Kila mtu ana maisha yake, yale ni maisha yangu.
Ijapokuwa sasa kuna watu walisema kwamba jamani, Shishi Baby aka jamaa mbona kanaonekana kachalii, ndio tukaanza kusema bwana, kumbe machalii siku hizi tuna soko
Mdogo. Wana soko, maana hivi karibu hivi tu juzi, kwa sababu tukiangalia Uchebe ni mwana, ni mshikaji.
ya mwana
Tukaanza kusema kwamba yani kwa jinsi alivyo anavyoonekana Shilole anahitaji kuwa na mtu ambaye ni mkubwa kabisa kiumri, hata miaka 45. Muona mwanaume ambaye yani jamaa basi yani jamaa ambao ameshakutana mishale mingi, yani ameshachengana mishale mingi, yani kata na kama hata lishikaji ambao kama lifidikiu hivi, Jomakini hivi, ila vijana ni wadogo wadogo sana.
kashapivuka akili.
Ukasema kwamba vijana siku hizi ndio wako moto sana kwenye masuala ya mapenzi. Tukasema kwamba wanawake wanapenda vijana na wazee siku hizi wanapenda mabinti. Kwa hiyo yani siku hizi imeshachengana. Kwa hiyo sisi kidogo vijana tunapata na soko kwa wanawake ambao ni wakubwa na wale ambao ni saizi yetu wanakuwa wanachukua na wale wenye pesa, ile yenye vitambi nini. Ndio hivyo maisha yameshabadilika, imekuwa vile. Sasa hii issue imekuwa kubwa sana kiukweli sasa hivi sana.
Issue imekuwa kubwa mpaka wakina Mwijaku naona wanaanza kuingilia kati bwana na kuanza kuwatakia mibaraka unajua zile.
Baraka wanatakiana kila la heri katika maisha yao mapya.
Sasa unajua mara ya kwanza Shishi Baby bwana alikuwa anakataaga kwamba huyu ni photographer wake.
Ya, alikuwa anasema photographer.
Sasa swali la kujiuliza, hii photographer kazi yake ni nini? Kupiga mtu picha au kupigwa naye picha?
Kazi ya photographer ni kupiga picha. Kwa yani kupiga picha kwa mtu fulani. Kwa mfano kama Tanasha alisema amepata photographer, yule si ilikuwa ni Isa Ipimani. Maana yule alikuwa kazi yake ni kumpiga picha Tanasha. Na hatujawahi kumuona Tanasha kapiga picha na yani wapo na yule mshikaji afu aseme photographer wangu.
Na sio kwa amepiga picha na Tanasha. Sasa kama huyu ni photographer, nani ambaye kawapiga picha?
Nani aliyepiga picha? Swali la kujiuliza mimi.
Nani huyo aliyopiga picha anaitwa nani?
Na yeye anaitwa nani? Kama hapo ndo photographer, je, anayepiga picha ni nani? Kwa sababu tumeona kama ile picha kama sio tatu ni nne. Amepigwa picha wapote yule mshikaji. Maana yake photographer anakuwa pembeni, afu wenyewe anapiga picha wawili.
Kwamba photographer anakapa hata katoto simu kawapiga picha.
Tupige picha. Kweli inawezekana? Hatujui mimi na wewe, lakini sasa kuna vitu vingine tunaanza kuangalia hadi mapozi sasa. Kwa mfano kama asivi hadi Mwijaku kufika kafunguka, tunaangalia mapozi ya picha aliyopiga. Je, ni mtu na photographer wake au ni nani? Kwa maana hapa unaona Shishi kajiachia.
Sasa kajiachia bwana.
Kajiachia, amelalia kwenye kifua cha muhuni. Afu muhuni kumbe anaumia, kanaumia kwenye mti lakini anapumua kwa shida, lakini acha tu, acha nivumilie. Ni issue ya muda tu, litaisha hili nalo, umeona?
Kweli.
Kajiachia.
Sasa Mwijaku bwana amekuja kwa posti hawa na kusema kwamba Mungu akupe moyo wa ustahimilivu katika mahusiano haya mapya.
Okay.
Mungu akupe moyo wa uvumilivu au ustahimilivu katika mahusiano yako haya mapya. Shilole pamoja na Romi, iko haja ya kumpigia magoti na kumwombea mahusiano haya ya dumu Shilole wakati huu wa mapito haya.
Okay.
Anasema kwamba ipo haja ya kupiga magoti na kumwombea mahusiano haya ya dumu Shilole, hasa wakati huu wa mapito haya.
Okay.
Penzi kikozi, ukatulie dada yangu.
Kwa maana yake hadi Mwijaku ambaye ni msemaji wa Insta, DC wa Insta anajiita yeye na ambaye anahusika na mambo ya uhusiano, kaliona hili swala, kwa hiyo imebidi ashauri na amewabariki. Unaona, waendelee, wakae salama, waishi, wafanyeje. Lakini Shilole yeye hataki kutusanua mashabiki live. Ndio maana hata juzi kuna ilikuwa ni lini yule, kuna mdada mmoja andika ujumbe mkubwa mrefu sana akasema kwamba hivi mimi nilikuwa nakuheshimu sana Shilole, kumbe na mambo ya ajabu, nitegemea utatuletea shemeji mkubwa. Akamwambia usiamini mambo ya mitandao, usiamini vitu vya mtandaoni. Sasa sijui ni kweli ni mambo ya mtandaoni kama kweli alivyodai au ni aje au ni wapenzi, bado tupo njia panda, lakini anasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Laja. Sasa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba anadhalilisha Haoni hata kwamba anadhalilisha tu, haoni hata anatia aibu watoto wake. Yaani mwanamke huna sehemu za siri, siku umekuwa sehemu za public, kwamba yani mwanamke huna sehemu za siri, imekuwa ni siku hizi zimekuwa ni sehemu za public. Kunaweza kwamba hili ni tatizo ndani ya miezi miwili tu, mtu ambaye alikuwa hakusitiri hawezi akaolewa mapema hivi. Mtu ambaye alikuwa hakusaliti hawezi akaolewa mapema hivi.
Hakusaliti. Kwa maana yake kwa ni tatizo kama yani kama mtu alikuwa hakusaliti toka zamani, maana yake Shilole sasa kama alikuwa achiti kipindi yupo ndani, yupo kwake, asingeweza kuchukua maamuzi kwa haraka haraka hivi ya kuwa na mwanaume mwingine.
Kwamba hili ni tatizo hili.
Kwa muda mfupi tu hapa tayari umeshapata mwanaume mwingine.
Kuna huyo amesema kwamba true kabisa, yani alikuwa naye tangu yupo na mumewe. Kwa sasa kwamba amlipe mumewe kwa kumpongezea au kwa kumpotezea muda. Kwamba agaramike.
Agaramike.
Hivi. Hivi unajua mwanamke bwana anaweza akakuacha bado uko naye.
Ya kabisa. Yaani mnaishi wote,
Maana hapa Shilole alimuacha Uchebe, kumbe bado uko naye.
alikuwa na wameshaachana lakini ana wanaume wawili. Kuna mdada mmoja sema kwamba hivi mimi bora tu niendelee kuwa mwanamke mwenye waume wawili. Maanake anakuwa na mume wake alafu anakuwa na mwanaume tena mwingine wa nje. Kwa hiyo wa nje mara moja moja wanakutana au ndo zetu kwamba nataka niende mikoani nikatafute mzigo. Kumbe anakutana na mshikaji wake. Ninarudi kwa Harmonize na Wolper kwamba nataka niende China nifuate mzigo, kumbe anapeleka mzigo China. Mambo ni mazito sana haya. Kwa hiyo yeye alikuwa ameshaachana, wapo wote lakini wanalala wote, lakini kumbe yupo na mshikaji mwingine. Usione nitumie message nikiwa nyumbani kuanzia saa 12. Na unakuja unatuma kesho yake hata saa 5 mchana.
Mwanaume unaamini?
Naamini mke wangu ananipenda sana. Si nini, kumbe basi ndio hivyo. Tunaishi nao. Sasa tunafanyeje? Tutakuwa tujifunze kuishi nao na kumchunga mwanamke ni kazi sana. Bora tu mwachie huru yeye mwenyewe ndo ajichunge. Useme kwamba eti mimi leo niona kufuatilia, leo usi ametoka na unaanza kufuatilia nyuma nyuma. Utateseka. Akishajua anaanza kufanyia makusudi ili mwachane. Yaani anajua huwa anafuatilia na mume wangu. Kwanza kaamua akanyoka moja kwa moja mpaka lodge ndani.
Kumbe amesha kuona.
Kisha kuona, yani akasema ngoja nimfanyie leo makusudi sasa ili tuachane kabisa. Mwanamke mwache tu ajichunge mwenyewe, usimchunge.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kwa sababu kwamba ila Bongo kuna maajabu mengi sana.
Ya kustabisha na kushangaza.
Kwa sababu kwamba karandinga lote hilo anatafuta vitoto. Wasanii wa Bongo Movie bwana.
Ni hatari. Au hapo location Au ni movie mpya hiyo.
Kwamba ni wo lote hilo anatafuta vitoto.
Au anaandaa movie mpya.
Nani ajuaye?
Wapo location na huyo mshikaji. Fanyeni kama vile unajikumbatia, fanya hizo, unajua director anafanya. Fanya kama vile unalia, mkumbatie mwenzio. Huenda ni movie mpya, hatujui.
Hatujui. Da, ni hatari.
Kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba wanaume bana, wanawake bana. Akaweka tu emoji fulani vya ku.
Kwamba ni wanaume bana, wanawake bana. Kwa wanaume amemwona mwanaume huyu, mwanaume umekosaje kijana mwenzio? Na wewe mwanamke umekosaje mwanaume mkubwa zaidi yako? Mbona unaenda kwa kadogo kama kale?
Anasema kwamba ukistaajabu ya Uchebe utayaona ya Shishi.
Uchebe si unamwona siku hizi ipo na Gigi. Gigi huyu naye Shishi naye anabidi apige tukio jingine. Hatari sana.
Huyu mwingine anasema kwamba si mpiga picha wake huyo jamani. Sasa mpiga picha wake kazi yake ni kupiga picha au kupigwa picha?
Mpiga picha anapiga, ana kazi yake ni kupiga picha au ni kujipiga picha wakiwa wote.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.